Jua la haki, jua la haki, sema chomoka kwa jina la Yesu. Libebe hatima yangu, libebe afya yangu, libebe nguvu zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wale maadui upande wa magharibi waliojikusanya, sema leo na wakusanya na wazamisha upande wa magharibi. Sema na wazamisha upande wa magharibi. Sema magonjwa yote yanayoniandama katika familia, katika ukoo, kwenye mwili wangu, sema na yazamisha upande wa magharibi. Sema na yazamisha upande wa magharibi. Sema leo, sema leo, sema leo, maisha mabaya, sema na yazamisha upande wa magharibi. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Upande wako wa kulia, upande ule wa kaskazi, sema Bwana Yesu, upepo wa kaskazi umejaa mafuriko yenye neema. Mwezi huu wa sita ninaita baraka yenye nuru maishani mwangu, na leo hii ninaanza kuangaza kama upepo wa kaskazi unavyovuma kwa kasi, na mimi nitavuma kwa kasi, nitainuka kwa kasi, nitaangaza kwa kasi, nitavuka kwa kasi, ninainuka kwa kasi. Sema leo mamlaka ya waganga, ya wachawi upande wa kaskazi waliotuma ule upepo wa kisulisuli uniangamize, unidondoshe, unipeperushe. Sema leo ninarudisha ile mamlaka walioipeperusha, walioipeperusha, walioipeperusha. Sema njoo, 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 njoo. Pesa yangu, pesa yangu, uchumi wangu, karama yangu, watoto wangu, ndoa yangu, elimu yangu, afya yangu, uzima wangu, akili yangu, fahamu yangu. Sema njoo, njoo kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, geuka upande huu wa mashariki. Sema Bwana Yesu, nahitaji nuru yako, nahitaji uniangazie. Hebu gusa mahali ambako unaumwa. Huo uvimbe, haijalishi ni kitu gani. Hebu gusa mahali unaumwa. Gusa tu mahali unaumwa. Nataka hapo ulipotamka kwa jina la huo ugonjwa unaumwa. Kama ni sikio, sema we sikio kwa jina la Yesu. Kama ni uvimbe, sema we uvimbe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hutaitwa uvimbe tena kwenye mwili wangu. Taja hapo mahali ulipo. Kuna nguvu inashuka mahali ulipo. Kuna nguvu inashuka mahali ulipo. Likatae hilo jina la huo ugonjwa. Kuna nguvu inashuka mahali ulipo. Kuna nguvu inashuka mahali ulipo. Hey, kama radi inatetemeka, kama radi inapasua, kama radi inapasua, kama radi inapasua, kama radi inapasua. Hilo tatizo, hilo tatizo, hilo tatizo, hilo tatizo, hilo tatizo, hilo tatizo linaachia sasa, linaachia sasa. Hey, kama moto unawaka, kama moto unawaka, kama moto unawaka, kama moto unawaka, kama moto unawaka. Haya, mishale, mishale inachomoka, inachomoka, mishale, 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 mishale kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Linaachia, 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 linachomoka, linachomoka. Naona damu ya Yesu imetua, damu ya Yesu imetua, damu ya Yesu imetua. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, chomoka, chomoka, chomoka. Mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru. Wewe huna mamlaka tena, huna uwezo kukaa, sio mahali pako. Chomoka, chomoka, chomoka. Nuru iangaze, nuru ing'ae, We tatizo sugu, we tatizo sugu, na jina lako unalo sikio, unalo sikio, linatetemeka, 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 linatetemeshwa, linatetemeshwa kwa jina la Yesu. Uti wa mgongo, kuumwa kwa kiuno, miguu kuwaka moto, kupoteza nguvu, uvimbe ndani ya hey, kansa iliyokuvaa, magonjwa, UTI sugu, haya chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Pisha, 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 mwachie, pisha, mwachie, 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 kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi. Chomoka wewe, chomoka wewe, chomoka wewe, chomoka wewe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ishara inaonekana, ishara inaonekana. Unaanza kuona kama kichomi, tatizo linaondoka, tatizo linaondoka. Shika tu, shika tu, shika tu, tatizo linaondoka. Shika tu mahali ulipo. Damu ya Yesu inapenya, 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 damu ya Yesu inapenya. Damu tayari, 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 tayari linachomoka kwa damu ya Yesu. Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Mahali ambako Yesu amegusa kuna kitu kinatokea. Mahali ambako Yesu amegusa kuna kitu kinatokea. Mahali ambako Yesu ametua ndani yako, akitua Yesu, nuru inang'aa, mwili unatakasika, hekalu linakuwa safi, hekalu linakuwa salama, mishale ya wachawi inaachia, matatizo yanaachia kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto mkali, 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 moto mkali kwa jina la Yesu. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, uvimbe, moto mkali, na kuchoma kwa jina la Yesu, na kuchoma kwa jina la Yesu. Umekaa kwa miaka mingi, lakini leo hautaishi tena. Natia ufu ndani yako, we ugonjwa ukapotee, ugonjwa ukapotee. Nyosha mikono yako, kuna kitu kinatokea. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe mbele mbele ni. Imba kwa imani, imba kwa imani. Ninazidi kutembea, kutembea, maombi, maombi huu yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana niinue kwa imani, nisimame nipande milima yote, e Bwana. Kuna watu Yesu anataka wapandishe kiuchumi. Kuna watu Yesu anataka wapandishe kiuchumi. Mbele nina endelea. Tuimbe wote. Ninazidi. Uchumi wako unapanda unapoimba huo wimbo. Hutabaki hapo ulipo. Maombi yako Yesu anayasikia. Hutabaki hapo ulipo. Hutabaki hapo ulipo. E Bwana, mwambie Yesu akuinue kwa imani. Nisima nipande milima, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Tabaki hapo ulipo. Nuru ya Bwana inakuangazia. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana nipandishe. Sitabaki hapa nilipo. Mimi nakataa. Haya maisha sio yangu. Nakataa kuitwa masikini. Nakataa kuitwa fukara. Nakataa. Nakataa. Sio mimi. Sio mimi. Mimi ni mtu mwingine. Mimi ni yule tajiri ajaye. Mimi ni yule tajiri ajaye. Mimi ni yule mbarikiwa. Sema Yesu nisaidie. Unipe jina jipya. Unipe jina jipya ambalo watu hawalijui, ambalo watu hawalijui, ambalo watu hawalijui. Sema Yesu niite. Yesu niite. Yesu niite. Sema nipe jina jipya. Nyosha tu mikono yako juu. Sema Yesu, ninakutegemea wewe. Ninapotoka mahali hapa, kila hatua ikawe na mwangaza mbele yangu. Nakataa kuitwa giza. Mimi ni nuru halisi. Nitatembea kwenye nuru hii. Nitayaona matendo yako makuu. Nami sitapungua kuja hemani mwako mpaka unitendee, mpaka nikuone. Sitaacha kukutumikia. Sitaacha kukutumikia. Umesema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nami wataniona. Ninakupenda Yesu, naomba unipende, nami ninakutafuta kwa bidii, naomba upatikane. Nataka nikuone. Ule utajiri na haki unapatikana kwako. Utajiri nilio nao hauna haki mbele zangu, hauna haki mbele zako, ni mbele tu za wanadamu. Nataka utajiri wako udumuo milele. Ninaifuta aibu ya maisha yangu. Ninaweka mwanzo wa mafanikio, maana wewe ni Alfa na Omega. Ninaweka mwanzo wa biashara yangu. Naweka mwanzo wa uchumi wangu. Naweka mwanzo wa mafanikio yangu. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, mimi ni yule mwanzo, tena ninao mwisho. Bwana, naomba unipe nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza. Sema asante Bwana Yesu, kwa kuwa nimekuona leo, wala hutaniacha, hutanipungukia. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Tuimbe wote. Nili peke yangu kaa nami, usiniache. Msaada wako Yesu, nili peke, siku zetu hazikawi kwisha. Sioni la kutumaini la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi. Usiye na mwisho, kaa nami. Kaa nami, usiniache.
Nyosha mikono yako mahali ulipo, tukamshukuru Bwana. Mshukuru Yesu kwa kuwa leo ameshuka mwenyewe. Mshukuru Yesu kwa kuwa leo ameshuka mwenyewe. Mwambie Yesu asante kwa kuwa umekiacha kiti chako cha enzi na umekaribia karibu yangu. Umechukua haja ya moyo wangu. Sitabaki kama nilivyo siku ya leo. Ninapotoka hapa natoka na neno la unabii kwamba ninachomoka kwenye giza, ninatembea kwenye nuru halisi. Wanadamu wanaweza wasielewe, lakini mimi najua nipo nuruni sasa. Watu wanaweza wasijue, lakini mimi nipo nuruni sasa. Maana neno lako linasema, nitakula vya kufiisha, lakini havitanizuru. Nitakanyaga maovu, lakini hayatanizuru. Nitatembea kwenye nuru yako, nitakula kwenye nuru yako, nitachuma kwenye nuru yako, nitaishi kwenye nuru yako. Nashukuru Bwana Yesu kwa kuwa leo umeniona. Asante kwa kuwa Bwana umeniona. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante hata kwa ajili ya siku ya kesho. Bwana ninakuita, Bwana ninakutegemea, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza viwango vya makofi tena mahali ulipo. Nasema mpigie Yesu makofi tena mahali ulipo. Kesho ni Jumatano. Tutakuwa na maombi ya kufunga Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Haleluya. Sasa kesho Jumatano ibada itakuwa hivi. Njoo hapa saa 10:30. Amen. Nimesema mlima huu umalize siku 7, ukienda kwa uhakika utakuwa nuruni. Njoo hapa saa 10:30 jioni. Njoo hapa saa 10:30 ukiwa umefunga vile vile. Amen. Wanasema, neno linasema anitafutaye kwa bidii ndiyo ataniona. Ukiwa umefunga vile vile Jumatano. Jumatano ukiwa umefunga vile vile, ukija ibadani usiondoke. Kama unakwenda kuandalia watoto, wahi haraka sana, rudi ukiwa umefunga vile vile. Sema amina. Sema amina. Ile nguvu itakayokupungua ndivyo matatizo yako yatakavyokuwa yanaondoka. Ule muda wa saa 2, yani nataka uanze kuja hapa ibadani saa 10. Anza kuzichukua baraka za ibada. Kuwa mwaminifu. Sema amina. Halafu saa 1 tutakapokutana tena hapa tukiwa tumefunga, tutakuwa na maombi maalum. Sema amina. Yaani kesho maombi maalum tofauti na ya leo ya kuinuka katika wafu, uchumi uliokufa. Kesho tutakuwa na maombi ya miujiza. Sema amina. Yaani unataka Yesu akuponye kitu gani papo kwa hapo, nani amfungue kupitia maombi ya kesho. Ndio maana nataka usifungue. Yaani hakikisha unakuja na mgonjwa ambaye ameshindikana, ukiwa umefunga vile vile. Sema amina. Utaiona nguvu ya Mungu. Tutakapokuwa tumemaliza maombi hapa, tutamaliza mapema. Ukija saa 1 kamili, ukija saa 1 kamili tutamaliza mapema ili ukapate kufungua kinywa. Halafu utaona nguvu ya Mungu. Sema amina. Jitie nguvu mpendwa. Maombi haya ni ya masaa tu, sio ya siku mbili. Yaani siku moja, lakini ifanye kuwa kuu kwako. Amen. Hukufunga siku nyingi najua. Kesho jitie nguvu. Wale ambao wanasema kesho mimi sitaweza kwa sababu maalum tu. Kwa sababu maalum, basi njoo ibadani, shiriki ibada zote. Amen. Shiriki ibada zote. Yaani hata wewe unaifunga, shiriki ibada kwa sababu umebeba muujiza wako mwenyewe mikononi mwako. Siku 3 za maombi yenye nguvu. Halafu andika ombi ambalo unataka Yesu Jumapili isifike awe kashakutendea kuanzia kesho. Sema amina. Yaani ukiwa umefunga, muaminishe Yesu nitaenda ibadani, halafu nitashiriki yale maombi nikiwa hivi hivi. Andika lile ombi ambalo unataka Yesu akutendee kabla ya Jumapili. Utamwona Yesu. Nyosha mikono yako nikubariki.
Hili ni neno la unabii wapendwa. Biblia inasema heri mtu yule asiye na mashaka, heri mtu yule asikiaye neno langu na kulitii na kulifuata, huyo ndo atakula mema ya nchi. Tamani kula mema ya nchi kupitia unabii huu wa siku ya leo. Shiriki ibada, halafu njoo kwenye yale maombi. Tamani kufurika kwa Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umewahudumia watu wako. Wengine hapa wameondoka, umeshawatendea. Wengine hapa umeshawainua, japo kibinadamu hawajui, lakini ninaona watu wameinuliwa. Asante kwa kuwa Bwana ni mwaminifu kwetu siku zote. Asante kwa kuwa una nguvu ndani yetu. Tazama, siku ya kesho tunaanza maombi ya kufunga. Tunaomba utupe nia ya kushiriki ibada zote, ibada ya neno na ibada ya maombi. Kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema na mwingi wa kufurika, nasi tutashiriki ibada hizo. Tunakuahidi Bwana, tutakuwa waaminifu kwa kuwa tumebeba nguvu za muujiza tukiwa tumefunga. Tunaomba Roho Mtakatifu tuongoze, tushindie katika majaribu ya shetani atakapotumiliki na kutupeleka katika nyika kutujaribu. Tusishindwe, tuma malaika zako. Asiwe na neno lenye nguvu ndani yetu, asiwe na matamanio ya kututamanisha ndani yetu, bali utukufu wako ukatutawale. Utuguse kabla hatujaanza, utubariki kabla hatujaanza. Kila laana uiondoe maishani mwetu tangu sasa na hata milele. Tunaondoka mahali hapa Bwana tukiamini umetufungulia milango yetu katika jina la Yesu. Usiku wa leo mtembelee kila mmoja wapo Bwana, ukambariki na kumgusa na kumfunulia yaliyo mema, ukimwonyesha utukufu unaokuja mbele kuwa ni mkubwa kuliko yule ambao ameuacha. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pigie Yesu makofi. Alika watu kesho kwenye ibada na kwenye maombi. Sema amina. Wapendwa, maombi haya yana nguvu kwa sababu ni unabii wa wiki. Sema amina. Mungu akubariki, uende na amani ya Bwana. Sasa hivi ni saa 3:05, uwahi kwenda nyumbani. Maombi haya yanaisha saa 3.